Mtoto wa aliyewahi kuwa rais wa nchi ya Angola hayati José Eduardo dos Santos asema kwamba anahitaji maiti ya baba yake ifanyiwe uchunguzi kabla ya kufanyiwa mazishi. Hii ni NiaMedia. Ili uendelee kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko nchini Angola, mtoto wa aliyekuwa rais wa nchi ya Angola marehemu José Eduardo dos Santos ameiomba mahakama kuweza kuidhinisha mwili wa marehemu baba yake uweze kufanyiwa uchunguzi kabla ya kufanyiwa mazishi. Aidha, mahakama huko mjini Barcelona nchini Uhispania imeidhinisha uchunguzi wa mwili wa aliyekuwa rais wa nchi ya Angola hayati José Eduardo dos Santos uweze kufanyika. Hayati José Eduardo dos Santos alifariki dunia katika jiji la Uhispania siku ya Ijumaa alikokuwa ameenda kwa ajili ya kupata matibabu, ambapo mtoto wake wa kike aitwaye Tchizé dos Santos aliomba uchunguzi wa maiti ya baba yake uweze kufanyika. Aidha, mtoto huyo amezungumzia njama ya kuumua baba yake ili kumzuia kuunga mkono upinzani katika uchaguzi ujao wa nchi hiyo ya Angola. Mawakili wa familia ya marehemu dos Santos wameshutumu hatua za serikali ya nchi hiyo ya Angola kurudisha mwili wa marehemu dos Santos nchini humo kwa ajili ya kufanya mazishi ya kitaifa licha ya matakwa ya rais huyo wa zamani wa nchi ya Angola ambaye aliomba akifariki azikwe kwa faragha huko nchini Uhispania. Marehemu José Eduardo dos Santos alikuwa rais wa nchi ya Angola kwa karibu miaka 40 hadi mwaka 2017. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.